Hi guys. Mimi personally sio shabiki wa Polepole. I think ni kwa sababu ya past yake kipindi cha Magufuli. But tumeshasema tusameane, tuna move on, tukomboe taifa letu. That said, nitaka kusema hata kama mtu sio shabiki wa Polepole, hata kama sio fan wa Polepole, baada ya Kikwete alichoongea jana, inabidi mtu ukubali maneno ya Polepole kuhusu wanamtandao, maneno ya Polepole kuhusu wahuni. Inabidi ukubali, ndugu zangu, kuwa hii nchi inaendeshwa na wanamtandao, inaendeshwa na wahuni. Hivi seriously, kwa experience ambayo Watanzania tumeipata experience miaka 5 iliyopita, tumeipata experience ya nchi kuongozwa na chama kimoja, inakuwaje? Tumeipata experience ya nchi nzima kila level kushikwa na chama kimoja, nchi inakuwaje? Miaka 5 iliyopita ni mateso, ni umaskini kuongezeka, ni ufisadi. Tumepata experience ya kuwa na chama kimoja. Nchi imepoteza bandari yake kwa sababu ya kuwa na chama kimoja. Sasa hivi nchi inaenda kwenda kupoteza airport ya Kia kwa Oman kwa sababu ya chama kimoja. Tanzanite zinaenda kuibiwa pale, wanyama waenda kutoroshwa pale kwa sababu ya siasa za chama kimoja. Tulikuwa na bunge ambalo lilikuwa haliwezi hata kuhoji deni linavyoongezeka kihistoria, hata kuhoji, hakuna anayeweza hata kuongelea pale, mpaka deni limefika hicho kiasi ambacho sasa hivi huduma zote za nchi zimezoroteka zote. Wananchi ni kuongezewa kodi kila sehemu, wananchi anapogeuka kodi na matozo ili warudishe ule mkopo, na mkopo haujulikani faida imeenda wapi, na hakuna bunge la kuhoji. Hilo ndo bunge Kikwete anataka tulirudishe, tuwe nalo kwenye hii nchi. Wananchi wametekwa, wananchi wameuawa, wananchi wamepotea. Tulikuwa na bunge ambalo halitaki hata kuleta hiyo topic bungeni. Wanataka kuongelea wao kupewa special plate number. Hilo ndio bunge Kikwete anakuambia, hilo ndio bunge linalofaa kwenye hii nchi. Sasa hivi hapa huu ufisadi wote mmeuona wanaofanya wote huu, likirudi bunge la CCM, hakuna hata mbunge mmoja anayeweza kuongelea hiki kitu. Mpaka hapo inabidi mtu ujiulize, Kikwete anapata nini kwa Samia mpaka anafanya yote? Kikwete anapata nini? Ni sawa sawa na anachopata Mombo mpaka akamuuzia Samia usalama wa taifa. Ni kama anachopata Mombo. Kikwete anapelekewa mabegi ya cash Msoga. Not only that, ana promise ya mtoto wake kuwa rais in 2030. Yani lile lizee, yani lile libaba ni selfish. Yani Kikwete ndio binadamu selfish aliwahi kuishi kwenye nchi ya Tanzania. Lile libaba ni selfish. Yani ile definition ya selfish, yani lenyewe limekaa hapo linawaza tu familia yangu, familia yangu mimi, hawa Watanzania wengine wote wakafie mbali huko. Anawaza familia yake. Watanzania tujipiganie tarehe 29 Oktoba. Haya yote yanatokea kwa sababu hatuheshimiki. Hatuheshimiki. Lazima tupambane tarehe 29. No more uoga. Anyway, kuna wageni wameingia humu ndani. Hi guys. Nilikuwa nataka tukumbushane vizuri kuhusu kufanya kampeni ya maandamano. I think sasa hivi tumefika sehemu nzuri ambao I think asilimia kubwa ya watu wanajua kuhusu maandamano. Kuna watu kule vijijini hawajui, and I don't think ni kitu kibaya sana kama vijijini hawajui, because mwisho wa siku hakuna nchi iliyowahi kukombolewa kwa maandamano ya vijijini. Ni maandamano ya kwenye miji mikubwa ndio yanayokomboa nchi. Kwa hiyo mfano mkoa wa Dar, mkoa wa Dar ndo crucial hapa. Yaani wewe kama unaishi Dar na uandamani, Yani sijui, yani utakuwa umelogwa. Kama unaishi Dar lazima utoke ndani. Kama unaishi Dodoma lazima utoke ndani. Unaishi Mwanza, Arusha lazima utoke ndani. Lakini Dar ndo namba moja. Sababu huo ndo mji wa kukomboa taifa. Dodoma, Arusha, Mwanza, lakini Dar namba moja. Kwa hiyo lazima tujiorganize kwa mitaa. Wewe jiulize, mimi kwenye mtaa wangu hapa sasa hivi kuna organization gani ya maandamano? Imefanyika kitu gani? Anza kuongea na watu mtaani kwenu, vijiweni, ongeeni vijana sasa hivi mnajiorganize, jamani, siku ya maandamano tunafanya nini huu mtaa wetu? Tunaanzia wapi? Tunaenda wapi? Like I said, hatuwezi hapa kina Mange tukafanya hiyo announcement ya kusema jamani maandamano yataanza hapa, tutaenda huku. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeirahisishia kazi jeshi la polisi dakika moja. Maana sasa hivi inabidi wajistretch nchi nzima, wajistretch miji yote mikubwa. Okay, tukishawaambia maandamano yataanza Dar kuanzia Ubungo, tunaenda Kariakoo, afu tunaenda sijui wapi, wataenda kujaza gari zote za polisi za nchi nzima zitaenda pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema hatutangazi yanaanzia wapi yanaishia wapi. Kila mtu ana akili. Siku ya maandamano wewe toka nje ya nyuma yako, mfuate mwenzio nyuma, mtajua mbele kwa mbele. Okay. Lakini tukisha announce hapa, yani tumewarahisishia kazi yote, wamemaliza. Wanajua wapeleke wapi resources zote, magari yote, polisi yote wawapeleke wapi. Na hatutaki kuwasaidia kwa hilo. Yani wao wapate surprise siku ile kwamba sehemu fulani ndo kuna watu wengi, wakimbie huku, wakimbie kule, wakawai kule. Yani tunataka tuwape hiyo confusion. Kwa hiyo lakini nyinyi kwenye mtaa wenu mnajiorganize, mnajua bwana, sisi huu mtaa wetu tutakutana sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani. Mtaa wetu, yani hakikisha mmeongea, yani lazima ifanyike campaign kwenye mitaa. Yani tunaanzia chini, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, na kama ikiwezekana wale ambao
Tanzania kuna amani fake. Mama yenu kashasema, nimesikia clip anasema TANESCO nimeshawapa Waarabu. Ndani ya kampeni mama yenu anaitwa TANESCO anaigawa kwa Mwarabu. Ina maana kweli Watanzania sisi ndio hatuwezi kuendesha chochote? Eh? Hadi bunge wataletwa Waarabu nye na wazungu. Tutaletea wabunge wazungu jamani na Amerika, mpaka kesi zetu za Tanzania zinazungumzwa kwenye bunge la Amerika. Tutaletewa wabunge. Kama basi hata TANESCO anapewa Mwarabu. Eh? Muhimbili atapewa Mgiriki. Na barabara ya Morogoro Road jamani atakuja kupewa sijui Mchina. Tunabaki na nini sisi wa Tanzania? Yaani leo Mwarabu akisema leo mafi karaba bende tunalala kiza. Kwa kwake umeme hatuna cha kumfanya. Nimesikia uchungu. Yaani ndani ya kampeni basi sisi tunalalamika hapa, tunaongea, anatuona mazwazo, mama anazidi kutoa vitu. Yaani hata kama ndo siku tunamtoa, inabidi tuweke chini watu tufanye vikao upya, tuanze na moja. Tutakuja kujikuta kumbe na ile ikulu kashaitoa jamani, hatuna habari. Unaweza kushangaa mtu anakuambia ikulu yangu. Nacheka kama mazuri, nimelia sana, msinishangae kwa nini mama yetu unacheka. Unaitoa TANESCO? Ina maana hapa TANESCO, hapa Tanzania hakuna mtu sawasawa akaendesha shirika la umeme. Eh? Ina maana Watanzania elimu zenu zote mnazosoma hizo zina faida gani? Kama wewe umesoma unashindwa kuendesha shirika la umeme. Eh? Ina maana Tanzania kuna vitu vingine sensitive hapewi mtu wa nje. Uzawa. Nimetoka kuongea leo uzawa. Kuna vitu vingine haruhusiwi kupewa mtu wa nje. Mtu anaweza kauzima umeme pale airport ikachukuliwa. Mtu anaweza kaizima umeme tukapinduliwa.
Scorpion.
Tanzania kuna amani fake. Mama yenu kashasema, nimesikia clip anasema TANESCO nimeshawapa Waarabu. Ndani ya kampeni mama yenu anaitwa TANESCO anaigawa kwa Mwarabu. Ina maana kweli Watanzania sisi ndio hatuwezi kuendesha chochote? Eh? Hadi bunge wataletwa Waarabu nye na wazungu.
Tutaletea wabunge wazungu jamani na Amerika, mpaka kesi zetu za Tanzania zinazungumzwa kwenye bunge la Amerika. Tutaletewa wabunge. Kama basi hata TANESCO anapewa Mwarabu, Muhimbili atapewa Mgiriki, na barabara ya Morogoro Road jamani atakuja kupewa sijui Mchina. Tunabaki na nini sisi wa Tanzania? Yaani leo Mwarabu akisema leo mafi karaba bendi tunalala kiza. Kwa kwake umeme hatuna cha kumfanya. Nimesikia uchungu. Yaani ndani ya kampeni basi sisi tunalalamika hapa, tunaongea, anatuona mazwazo, mama anazidi kutoa vitu. Yaani hata kama ndo siku tunamtoa, inabidi tuweke chini watu tufanye vikao upya, tuanze na moja. Tutakuja kujikuta kumbe na ile ikulu kashaitoa jamani, hatuna habari. Unaweza kushangaa mtu anakuambia ikulu yangu. Nacheka kama mazuri, nimelia sana, msinishangae kwa nini mama yetu unacheka. Unaitoa TANESCO? Ina maana hapa TANESCO, hapa Tanzania hakuna mtu sawasawa akaendesha shirika la umeme. Ina maana Watanzania elimu zenu zote mnazosoma hizo zina faida gani? Kama wewe umesoma unashindwa kuendesha shirika la umeme. Ina maana Tanzania kuna vitu vingine sensitive hapewi mtu wa nje. Uzawa, nimetoka kuongea leo uzawa. Kuna vitu vingine haruhusiwi kupewa mtu wa nje. Mtu anaweza kauzima umeme pale airport ikachukuliwa. Mtu anaweza kaizima umeme tukapinduliwa.
Scorpion.
Tanzania kuna amani fake. Mama yenu kashasema, nimesikia clip anasema TANESCO nimeshawapa Waarabu. Ndani ya kampeni mama yenu anaitwa TANESCO anaigawa kwa Mwarabu. Ina maana kweli wa Tanzania sisi ndio hatuwezi kuendesha chochote? Hadi bunge wataletwa Waarabu nye na wazungu. Tutaletea wabunge wazungu jamani na Amerika, mpaka kesi zetu za Tanzania zinazungumzwa kwenye bunge la Amerika. Tutaletewa wabunge. Kama basi hata TANESCO anapewa Mwarabu, Muhimbili atapewa Mgiriki, na barabara ya Morogoro Road jamani atakuja kupewa sijui Mchina. Tunabaki na nini sisi wa Tanzania? Yaani leo Mwarabu akisema leo mafi karaba bendi tunalala kiza. Kwa kwake umeme hatuna cha kumfanya. Nimesikia uchungu. Yaani ndani ya kampeni basi sisi tunalalamika hapa, tunaongea, anatuona mazwazo, mama anazidi kutoa vitu. Yaani hata kama ndo siku tunamtoa, inabidi tuweke chini watu tufanye.
Hii ukichukua picha yangu na Samia kwamba katika hawa nane ambao naweza kutaka awe rais wako, 99.9 kasoro moja ambaye ni yeye anaweza kujichagua mwenyewe, watanichagua mimi. Watanichagua mimi nayepigania taifa. Samia anapigania yeye tumbo la yeye na mtoto wake na bwanake Kikwete. Haangalii taifa hata kidogo. Haangalii mauaji, haangalii matekaji, utekaji. Haangalii anapoumiza demokrasi nyingine. Hana miundombinu yoyote ile ambayo amefanya hapo Tanzania. Amedandia ile ile ya Kikwete, ya nani? Ya Magufuli. Yeye na Kikwete. Wamedandia yale yale Kikwete aliyoyaacha. Ameyafanya. Ameshafikisha hapo yalipo. Ndio amefikisha tu kujifanya kwamba unaona nimefanya hiki. Unaona reli, unaona barabara kutoka paka Morogoro. Malaya. Hivyo vitu vyote vilikuwa ni vya marehemu Magufuli. Leo hivi mnaona basi mwendo kasi. Mabasi yameharibika. Basi moja linakimbilia na wananchi karibia 100. Muona msafara wake? Baba mmoja linaongelea mambo ya, it's not bad, linaongelea mambo ya CCM, linaupa kweli za uso. Lakini anaharibu anapokuja kuzihaki, kumzihaki Mwenyezi Mungu. Huyu baba ana sura nzito kama kinyesi kabisa. Anapokuwa anakuja na zihaki mambo ya dini, Mwenyezi Mungu anamzihaki sana Mungu. I don't know, ana matatizo ya akili ama yuko sawa. Nitaliposti hapo mlisikie. Nafikiri ni kama sijui ni chizi, yani mimi hata sielewi kwa kweli. Tanzania ni kansa.
Kikwete Tanzania, Kikwete ni kansa, Kikwete ni ukimwi, Kikwete ni muuaji, Kikwete ni mtekaji, Kikwete ni kila kitu jamani, hafai. Salima ndio usiseme kabisa jamani. Kwa nini muda wote anakuwa front, anakuwa mbele ya kamera? Yeye na mwanamke wake. Nilikuja nikawaambia huyo ni mwanamke wake anamtoma na kumfira kila siku. Na ndio rais ambaye amekabidhiwa kijiwe Kikwete. Samia yuko nyuma tu kama picha bovu. Kikwete ndiye anajeuri, yani sio rais yeye. Unakujaje mbele unasema kwamba tunataka tujaze tu CCM? Wana CCM peke yao bungeni. Hatutaki kuweka mchele na punga pamoja. Hala, haitakiwi. Katu katu haiwezekani. Huyu mtu ni muuaji sana. Umeshaona popote anapoongea kuhusu utekaji? Na kati yeye ndiye anateka watu. Yeye ndiye anaua watu. Yeye ndiye anaiba pesa. Ndiye amemuua Magufuli. Yeye ndiye amemuua Mkapa. Ndiye amemuua Nyerere. Jamani, huyu mtu tuna mzee ambaye ni kansa. Hii kansa imeshakuwa kubwa, ikatwe mapema. Kansa tumeambiwa haijasambaa, inatakiwa kukatwa, ikatwe mapema. Ikatwe mapema hiyo kansa. Kikwete anatia sana hasira sana na Samia. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Mmeunda chama chenu hicho cha Kiboya, iko cha Zitto, mmekiunda mkakiweka hapo, mkakiunda Chadema B mkaeka hapo. Kweli leo ni watu wa kugombea kwamba kugombea urais kabisa, ukiona tu hata usoni tu amevolegea, hata sela hamna. Mwachieni Mheshimiwa Tundu Lissu aje afanye kazi zake, mwachieni. Na mimi nasema tena, Kikwete anang'ania hivyo, sidhani kama nani atatoka sasa hivi. Kikwete ni ana roho chafu. Nilisema kila siku, nakumbuka Babu Seya tu alimfunga yeye na watoto wake wote, kisa kuma Babu Seya katomba mwanamke wake huyo Kikwete.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, taarifa niliyoipata jana au taarifa niliyoisikia jana kuhusu sehemu yetu ya kujidai, kiwanja chetu cha kujidai ya Biafra kuhusu na Ponjoro wa Kinondoni hakiwemo bila kutoa ushauri wa kutetea uwanja wetu ule wa Biafra kuuzwa, kupinga kuuzwa. Nimejisikia vibaya sana. Jana nilitembea, nilikwenda kuungana na ndugu zetu ambao ni wagombea wakiongozwa na Bi Rahma Mwita kwenye uzinduzi wa mkutano wake wa Kinondoni uliozinduliwa viwanja vya uwanja wa Fisi Tandale. Nilijisikia vibaya sana baada ya kiongozi wetu mstaafu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, mbunge mahiri, kiongozi mahiri na mwanasiasa mahiri anayegombea jimbo la Kigoma mjini, kutuzindua na kutuambia Watanzania, hasa wakazi wa jimbo la Kinondoni, kutueleza kwamba uwanja wetu wa kujidai ambao tulikuwa tunafanyia jogging pale, huwa tunafanyia michezo concept mbalimbali, tunachezea mpira watoto wa Dar es Salaam pale uwanja wa Biafra, kwamba umeuzwa na serikali ya CCM. Ni mtihani, ni fedheha. Vijana tumelia, vijana tumefedheheka, vijana.
Tumekasirishwa kwa uwanja wetu wa Biafra kuuzwa. Mimi kama mkazi wa Dar es Salaam na mkazi wa kata ya Kariakoo na mgombea wa nafasi ya udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo kata ya Kariakoo, nimekasirishwa, nimefedheheshwa kwa uwanja wetu wa Biafra kuuzwa na Ponjoro wa Kinondoni, balozi wa makamari Tanzania, na yeye kushiriki katika utaratibu wa kutoa baraka ya uwanja wetu wa Biafra kuuzwa. Tumesikitishwa sana vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa sisi wana jogging, kwa sababu ndio sehemu yetu sisi. Tulikuwa tunakwenda pale kwenda kufanya shughuli zetu za jogging, kwenda kufanya shughuli zetu za mipira, kwenda kufanya concept mbalimbali za sanaa. Leo Biafra hatuko nayo tena, Biafra Kinondoni. Tunawaomba wananchi wa nchi ya Tanzania, hasa mkoa wa Dar es Salaam, mchagueni Dr. Kalulu, mgombea wa ubunge jimbo la Ilala. Mchagueni Sheikh Ponda Issa Ponda, mgombea wa ubunge jimbo la Temeke. Mchagueni Peter Madeleka, mgombea wa ubunge jimbo la Kivule. Mchagueni Bakari Shingo, mgombea wa ubunge jimbo la Segerea, na mchagueni Bi Rahma Mwita, mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni, na wagombea wote wanaotokea chama cha ACT Wazalendo. Twende kwa wingi bungeni, waende na mtuchague sisi madiwani wa kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Twende tukashirikiane na wabunge wote kupitia chama cha ACT Wazalendo, wakishirikiana na sisi madiwani tunaotokana na chama cha ACT Wazalendo. Twende tukachukua halmashauri, waende wengi bungeni, wabunge wetu wakiongozwa na ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Twende tukarudishe viwanja vyetu vilivyouzwa na wabunge machawa waliokuwepo kwenye bunge ambalo lililopita. Wameuza viwanja vyetu, wameuza sehemu zetu sisi za kujidai, hasa Biafra na sehemu zingine. Tuende tukashirikiane nao, twende tukarudishe sehemu zetu hizi zilizouzwa kwa njia ambazo zilizokuwa sahihi. Chagueni wagombea wa chama cha ACT Wazalendo kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais. Twende tukarudishe vitu vyetu hivi vilivyouzwa na serikali ya sisi, kama uwanja wa Biafra sasa hivi ushauzwa. Kwa hiyo napenda kuwajulisha Watanzania habari hiyo. Chagueni viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, chagueni wagombea wa chama cha ACT Wazalendo kuanzia madiwani hadi wabunge. Twende tukarudishe viwanja vyetu hivi. Bombwe Kibolema Ndevu Kisabo, mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Kariakoo, nipelekeni na mimi twende tukainyooshe nchi. Hatuwezi kukubali uwanja wa Biafra na viwanja vingine viuzwe kiholela. Huu ni utovu wa nidhamu na ni kuwadharau vijana. Sisi tutacheza wapi? Jogging zetu tutacheza wapi? Mpira tutacheza wapi? Kopsi zetu za sanaa tutaenda kucheza wapi? Na Biafra ndio ilikuwa sehemu ya kujidai, imeuzwa Biafra kwa mujibu wa kiongozi mstaafu wa chama chetu pendwa, chama cha ACT Wazalendo, Zitto Zuberi Kabwe, kasema jana viwanja vya Fisi Tandale kwamba uwanja wa Biafra umeuzwa. Tuchagueni madiwani wote wa kata zote zinazounda nchi yetu ya Tanzania wa ACT Wazalendo. Chagueni wabunge wote wanaogombea nafasi za bunge kupitia chama cha ACT Wazalendo. Twende tukarudishe viwanja vyetu hivi na twende tukaiheshimishe nchi. Asanteni sana. Nina imani kubwa na wakazi wa kata ya Kariakoo mtamchagua Zuberi Bombwe. Huyu hapa ninaongea kwenye simu, kwenye clip hii, kuwa diwani wenu wa kata ya Kariakoo. Tiki kwa Bombwe, tiki kwa Zuberi Bombwe.
Tukaitetee Biafra, twende tukaiheshimishe nchi na twende tukatetee nchi, tukatetee mikoa yetu na kata zetu, nchi nzima, bila ACT Wazalendo nchi yote hii itauzwa.
Nasemaje? Tarehe 29 Oktoba, tarehe 29 Oktoba, maandamano tunaanzia Ngusero na Kiteto.
Mama, wanaopinga wanafanana na sisimizi. Tatizo la sisimizi, ukimweka kwenye kifuu cha nazi kilichojaa maji anadhani ni bahari. Ndio upuuzi wao hapa. Mheshimiwa Rais, wanaopiga kelele mtandaoni sio wajumbe wa vikao vyetu, hawajui yaliyokuwa yakiendelea, ni wapuuzi wa kupuuzwa. Hawa ndio wapiga kura wako. Tunakuombea kila laheri. Wanaokupenda ni wengi kuliko wanaokuchukia, wanaokusemea mema ni wengi kuliko wanaokusemea mabaya, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Biashara imeisha mama, kaza buti, twende mbele. Asanteni sana.
Constable Kenya.